Naitwa Bob Cat baada ya Mtumbadi. Show ni moja tu ya Bamba Live ambayo tunajifunza na kuenjoy kwa pamoja. Swali ambalo naenda kuliuliza leo hii hapa, hivi kikawaida Instagram inakuwa na gram ngapi? Uzushi muhimu sana kwa hiyo kuwa enjoy watu kama kawaida na kufurahi pia. Usiondoke kwenye TV yako, show inaenda kuanza. Pia tu subscribe kwenye YouTube channel yetu, andika jina la Bamba Live Instagram, andika Bamba Live kwenye TikTok pia andika Bamba Live TZ. Tunapatikana kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Ukiona umemiss unaweza kupita pale kwenye mitandao ya kijamii kwa cheki show pendwa kabisa ya Bamba Live. Basi mimi naweza kumtani kuwauliza maswali watu mbalimbali. Hakikisha una enjoy, usiondoke. Show inaenda kuanza. Ama nini? Cheche. Boss, mambo vipi?
Safi kaka.
Uko poa?
Niko poa, safi.
Nini kinakusibu kwenye maisha?
Kwenye maisha ya ajira hakuna, na ukipata ajira siku mbili tatu hamna ajira, tupo mtaani.
Mtaa kwa Kiingereza unaitwaje?
Mtaa kwa Kiingereza sijajua, kwa Kiswahili unaitwa Kilimahewa.
Yaani mtaa si Kiswahili? Kwa Kiingereza mtaa unaitwaje?
Hapo sijaelewa bado, sijajua.
Kila ukipata swali langu na kupata 1000. Kwa hiyo swali la kwanza umesema
Silijui.
Ulijui. Tuna swali la pili. Moja mara moja ngapi?
2.
2 mara 2.
4.
4 mara 4.
8.
8 mara 8.
16.
16 mara 16.
32.
32 mara 32.
64.
64 mara 64.
128.
128 mara 128.
200, 216.
216 mara 216.
Hapo hapo.
Hapo hesabu imelala. Anaonekana unapenda sana hesabu hesabu. Milioni 20 ukitoa milioni 25 unapata shilingi ngapi?
Milioni 20?
Ukitoa milioni 25 unapata shilingi ngapi?
Hamna kitu.
Kwa nini?
Maanake hapo tupo kwenye umekopa. Milioni 20 toa milioni 25. Bado.
Bado. Vijana wengi wanapenda sana Instagram, si ndio? Hivi Instagram inakuwa na gramu ngapi ile ujazo ili kuweza kukamilisha debe moja?
Gramu ngapi ili ufikishe debe moja
la Instagram?
La Instagram. Hapo bado sijaelewa.
Lakini si unapimaga kwa kilo? Sasa Instagram ina gramu ngapi? Yaani kilo ngapi za ujazo?
Kuanzia kilo 1 na kuendelea.
Ndio inakamilisha Instagram. Instagram wewe ulishawahi kununua kilo ngapi kwenye Instagram? Za Instagram ili kuweza kupikia chai. Yaani umeshawahi kununua kilo ngapi za Instagram ili uweze kupikia chai au hata uji na vitu vingine?
Mimi sijawahi kutumia, maana sishindi nyumbani.
Hata zamani. Hata zamani washua ngoja waona. Uje kutumwa hata kilo ngapi za Instagram ushawahi kutuma dukani?
Kuanzia kilo 3, kilo 4 na kilo 5.
za Instagram Ulinunua duka gani, la Mangi au maduka ya kawaida?
Maduka ya Wapemba.
Ya Wapemba. Wapemba wanauza Instagram eh? Zinakuwa ni zile zilizo zimekanya, yani sijui tusemeje. Kwenye vile vimfuko vidogo au vile special kabisa ambavyo vimeprintiwa?
Kuna vimfuko vya nailoni vidogo dogo.
Wapemba.
Wapemba.
Unawaambia nini Wapemba ambao wanauza Instagram?
Siwezi nikaambia kwa ajili biashara ndio ya kwao na wameamua wenyewe.
Wapemba oye.
Oye.
Wapemba oye.
Oye.
Sasa tuma salamu kwa watu watatu. Salamu kwa watu hao
watatu.
Tuma salamu.
Wa kwanza namtumia salamu mamangu Veronica akiwa Manzese. Wa pili mdogo wangu Casto Adauti akiwa Tandale. Wa tatu mdogo wangu Velo akiwa Mburahati.
Hivi unaweza kukalia kidogo?
Kwa nini unalia?
Furaha tu.
Ah, sasa hivi furaha zinaleta kilio. Hebu lia tena. Unawaambia nini watu ambao hawataki kulia ili waweze kupata furaha?
Siwezi nikajua, kila mtu na moyo wake.
Wewe moyo wako wa chuma wa bati?
Moyo wangu mimi haujulikani wa chuma wa bati, upo saizi ya kati.
Mtu umempa moyo wako, si ndio? Akiukatakata na mapanga,
Akiukata na mapanga ndo hamna kitu tu.
utapumulia nini sasa?
Hamna kitu, nitolee.
Kati ya moyo na mapafu kipi kina kazi yake kupumua?
Mapafu.
Moyo kazi yake ni nini?
Moyo kazi yake kuhifadhi damu.
Damu inahifadhiwa mwilini kwenye moyo.
Yaani hapo pagumu hapo kaka.
Sisi tunakuuliza.
Ndio hivyo.
Nipe utofauti wa sharubu na ndevu.
Sharubu na ndevu.
Au sharubu na mustache. Tuanze. Nipe utofauti wa sharubu na mustache.
Sharubu hizi za pembeni.
Ziko wapi? Ziguse, watu wanataka kuona. Hizo ndo sharubu. Mustache.
Hapa.
Hizi zinaitwaje? Au mwenyekiti wa mtaa?
Kiunga mboga hiyo.
Kiunga mboga. Kiunga mboga. Au sio? Mzungu kaja. Hiyo lazima useme. Mzungu kaja.
Kaji.
Anasema hivi, naomba niungie mboga. Si ndio? Wewe unamwambia kwa leo hatuungi mboga, na mwambie sasa ili aondoka kwa Kiingereza. Mwambie sasa mzungu anataka sasa hapo ukipatia nakutia hela.
Hapo hapo pagumu hapo.
Hapa pagumu. Lazima useme. Yaani ukipatia vizuri nakupa buku. Buku mbili, buku tano. Ukikosa kosea nakupa buku. Sasa ndio uchague. Mwambie mzungu leo hatuungi mboga, njoo kesho, mwambie mzungu. Ili aondoke aje kesho. Mwambie kwa Kiingereza.
Elimu haijapanda.
Kwa hiyo unachukua nini hapa? Unachukua ipi hapa? Buku au buku tano?
Wewe.
Sasa si swali umeshindwa.
Nimeshindwa.
Chukua buku.
Asante.
Ungepatia ungekula nini? Buku tano.
Tano.
Kwa hiyo kuna kingine cha kumalizia labda?
Hakuna cha kumalizia.
Joshua, hatuna cha kumalizia jamani. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na watu wengine, si ndio? Baadaye.
Haya.
Tumetuma salamu lakini. Kweli tumetuma. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Okay, sawa, baadaye.
Haya.
Hivi Instagram kwa sasa hivi ni inaweza ikawa ina gram ngapi? Unajua vile vifuko vidogo na vikubwa. Instagram ina gram ngapi? Ili mtu aweze kupata ya kutosha kwa ajili ya kwenda kunywa chai au kuweka kwenye uji.
Aha. Hiyo ina Instagram inamaanisha ni kitu ambacho kwamba hakifiki hata kwenye, yani kiko chini ya robo.
Yes, ndio anasema Instagram ina gram ngapi? Yaani gram
Gram, gram, gram.
1, 2, 3, 4, 5. Instagram ina gram ngapi?
Instagram mimi nahisi maybe kwenye 2.5
2.5.
kitu kama hicho, kwa sababu
Instagram ni nini?
Instagram ndo hiyo, mimi nachukulia kwenye vitu ambavyo kwamba sometime huwaga navifanyaga vinahusiana na mambo ya gram gram, ila sasa kwenye Instagram ndo sijajua, lakini kwenye gram kama gram naifahamu jinsi ya kitu, mfano utakipima utaambia bwana ina kilo moja labda na gram kadhaa.
Lakini Instagram wewe unasema ina gram ngapi vile?
Mimi kwa fikra zangu au hisia zangu iko kama kwenye 2.5.
2.5 Instagram. Kwa nini watu wengi wanapenda kuchota Instagram na kumwaga mwaga bila kufuatia misingi ya kuhifadhi kitu?
Aha, ndo hiyo tatizo linakuja kutokana na mtu mwingine anakichukulia kwa jinsi ya udogo wake ulivyo, anakichukulia hata nitapokiweka hapa akitoweza kukizi labda hitaji langu aina yoyote, basi atakiacha tu kwa kivyovyote vile, hata kikimwagika namaanisha anakikuta kama akitomkosti kivyovyote au akitomuuma kiaina nyingine yani. Unajua kiasi kidogo tu atakimwagika, atakimwagika anyway.
Kidogo haina shida, napotezea. Hajui kabisa Instagram sasa hivi ni mali.
Ni hivyo, ni kweli.
Ukidunduza dunduza Instagram kidogo kidogo unaweza kupata hata ya kilo.
Ukapata ni hivyo, ni hivyo. Na mtu mwenye uelewa wa kujua. Sasa tunarudi upande wa kitu kama bajeti. Mtu ukichukulia upande wa bajeti kitu kama kile uwezo ukakitupa, kwa sababu hiki na kingine cha pili na cha tatu kiongezeka, na maanisha tayari ushapata kwenye robo tatu.
Hivi Instagram mara nyingi wanaitumia kuweka kwenye nini?
Instagram.
Na jinsi ulivyoizungumzia inaonekana ni kitu cha thamani ambacho inabidi kichanganywe sehemu.
Hiyo sasa ndio iko kwenye pande nyingi, kwa sababu hiyo kwenye pande nyingi mara nyingi inaweza kuwa hata kwenye kitu kama dhahabu pia unaweza kukuta kitu kama hiko inatumika pale.
Ndio, karibu. Kwa Instagram wanaitumia pale.
Sasa kulingana na uwezo wake wa kidhahabu, basi tayari kile kitakuwa kina uwezo wa kukunyanyua japo kwa jambo lolote lingine ambalo madogo madogo, lakini tuseme wanachokikusudia inategemea unakusudia nini, lakini kama unasimama kwenye Instagram kama ni kitu ambacho kwamba chenye kama tuchukulia ndo kama nilivyochukulia mifano hiyo kama dhahabu au kama
Sawa. Tunaelekea kwenye uchaguzi, si ndio?
sawa sawa.
Umepata bahati ya kuwa kiongozi, si ndio? Tumekuchagua. Utafanya nini kuizuia Instagram watu wasiichezee chezee na ikawa kitu ambacho kina heshima yake?
Aha. La, hiyo sawa, lakini ndo maana hata mtu ambaye kwamba ulipokaa katika maeneo la labda ya ukubwa maybe labda waziri au chukulia kama mbunge.
Tufanye wewe ni waziri sasa. Umeambiwa bwana, lazima kwa sababu unajua masuala ya kilimo kidogo, si ndio? Bwana, hii Instagram hii inabidi ifanye vizuri kwenye soko na vitu vingine. Wewe ungefanyaje? Kwa kifupi sana.
Mimi ningejitahidi kuhamasisha baadhi ya watu tunaweza kuwa na kitu, upatikanaji wa kile kitu ili tukijengee basi kinakuwa kama cha umoja, namaanisha hiki hiki kipatikana ukikiunganisha sio tena kukitupa, namaanisha kitapoongezeka katika mgawanyiko kitakwenda kwenye jambo husika ambalo kwamba litakuwa lipo kwenye kukukwamua tena wewe mwenyewe vile vile.
Sawa, umesimama mbele ya watu wengi, si ndio? Watu kama 200, 300 wanakusikiliza, si ndio? Unaweza ukawaambia nini kuhusu Instagram? Yani, fanya kama ndo umeshika mic ndo unawahutubia. Unajua tuwezi kujua. Huwezi kujua.
Hapo naona panakuwa pagumu kwa sababu kila kitu kinakwenda na
Wahutubie. No, hamna. Sasa si ndio umepata bahati?
ndio
Sasa mic ndio ikae hapa juu. Unaanza kuwasalimia kwanza.
kwanza unaweza bwana unatizama wananchi ya
Bwana, uangalie sasa kwenye nani? Uangalie bwana, tuna bwana ndugu wananchi. Tufanye kama unaomba kura. Sasa na maana weka karibu. Tufanye unaomba kura, si ndio? Bwana, naombeni kura mimi kwenye Instagram.
ndio naongea nao.
Nitahakikisha naifanya 1 2 3. Haya, kwanza action. Twende.
Unaweza kuanza hata na asalamu alaikum wananchi. Mimi nimesimama hapa kwa niaba yenu, nimekuja kuliongelea jambo ambalo kwamba la Instagram. Instagram nadhani wengi tutakuwa tunaifahamu. Kama tunaifahamu inamaanisha ina ndio sasa hapa unaanza kuelekeza kuhusu
Sasa ndio waelekeze kidogo, sio unaijua kwamba utafanyia nini ili wakupe kura sasa.
mimi kuhusu Instagram nitajitahidi kwa hali na mali tujenge hata kabineti ya mjumbe mmoja mmoja tu tunafuatilia baadhi maeneo yetu ya mitaa yetu kuhusu Instagram.
Ndio.
Watu tusio tunaipoteza hii unaichukulia ndogo, kumbe kitu ambacho kwamba kikihifadhi kwa muda kitaendelea kuwa kingi na ndicho kitaweza kukusaidia kwenye kukunyanyua
Kunyanyua kiuchumi. Hivi Instagram ni inakuwa ni unga unga au ya kama vimawe mawe kidogo?
Instagram.
Ina ya unga unga au mawe mawe?
Instagram mimi nahisi Instagram si uzito fulani ama kama ni uzito fulani si ndio inategemea, inaweza kuwa ya unga, inaweza kuwa ya hata ya chenga chenga, ila tu imekuwa Instagram kulingana na uchache wake.
Ndio. Sasa si ni ya unga.
Kutokana na uchache wake ndio wameita Instagram.
Kikawaida mtu anaanza kuota ndevu akiwa na miaka mingapi?
Kawaida inategemea, unategemea kwa wakati kabisa kamili kuanzia miaka 18 kwenda juu, lakini inategemea je, kwenye ukoo wenu mko vipi, kwa sababu kuna koo zingine huwa zinawahi kuota ndevu, hususan kama mimi. Unajua sisi mara nyingi kwenye ukoo wetu sisi tunaanzia miaka 18 ndio tunaanza kuota ndevu, lakini wengine miaka 20 hadi 22. Kwa hiyo inategemea.
Lini wewe ulijigundua una ndevu?
Ya mimi nilijigundua na ndevu Mimi nimesoma shule, nimeingia shule nikiwa na miaka 11. Kwa hiyo ilipofika miaka 18, mimi nilikuwa na masharafa, sasa masharafa yale nikaanza kugundua kama hizi sasa ni ndevu, lakini kuanzia miaka 18. Miaka 18 ilikuwa kwa sababu nilizaliwa mwaka 71. Kwa hiyo bado niko shule nilianza kuota ndevu. Ndio.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi nina miaka 53.
Nini umejifunza kwenye maisha?
Nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo sijajua unazungumzia kujifunza kwenye engo gani?
Engo fulani hivi ambayo ya mafanikio.
Aha. Mafanikio ni kujipanga. Nimejifunza kwenye kutunza pesa. Unajua baadhi sisi wa Afrika tunataka mafanikio ya haraka haraka, lakini mafanikio hayawezi kuja kwa haraka haraka, inategemea je, wewe una kipato gani? Kwa hiyo kile kidogo ambacho unachokipata basi kiwekeze, alafu piga mahesabu ndani ya miaka 10 au 15 utakuwa wewe si mtu wa level ile, kidogo unakuwa umepiga hatua. Hicho mimi ndio nilichojifunza.
Wewe ulifanikiwa?
Na mimi nimefanikiwa si sana, lakini nashukuru kile ambacho nilichokipata, na kuna baadhi ya wenzangu ambaye tulikopo wote mpaka hivi sasa wengine hawana mafanikio kama niliokuwa nayo mimi. Kwa hiyo lazima ushukuru kile kidogo ambacho ulichokipata, na hiyo yote nimejifunza kutokana na kumeki kwangu mimi kidogo kidogo, sababu mimi sina kipato cha kuingiza.
Okay, umetunza vitu vingi sana.
Ndio
Katika utunzaji wa Instagram, hivi kikawaida Instagram inakuwaga na gram ngapi?
Instagram kwenye hatua ya mitandao au Instagram.
Yaani inakuwaga na gram ngapi? Gram, yani gram za ujazo.
Aha, gramu kwenye kilo.
Yaani gram, kilo ni kitu kingine, gram ni kitu kingine.
Ya.
Instagram ina gram ngapi?
Hiyo sijajifunza sana.
Si unaionaga?
Ya. Naionaga.
Kutokana na mtu dukani pale anavyokupimia. Hivi Instagram inakuwaga na kilo ngapi? Yaani ina gram ngapi?
Gramu 1000.
Instagram.
Ya, 1000.
Kwa nini inakuwaga na gramu 1000 Instagram?
Hiyo ndio ujazo kamili wa kilo moja. Ya.
Instagram ni nini?
Instagram yani ni uzito. Yani kwa mfano kwenye mzani mule. Unaona? Ni uzito. Instagram ngapi? Gramu ngapi? Ili
Instagram ngapi?
Instagram. Mimi naona kama vitu tofauti Instagram na gramu. Au ndio ni moja? Mimi najua gramu, Instagram ni uzito.
Instagram.
Umeona gramu 1000 ni sawa na kilo moja. Mimi hivyo ndio ninavyojua mimi.
So Instagram moja ni sawa na kilo ngapi?
Instagram moja 1000.
Ni sawa na kilo 1000.
Kilo 1000, Instagram 1000 sana na kilo moja. Yaani gramu zile 1000 sawa na kilo moja. Naam.
Wananchi wako, wewe ndio tufanye ndio kiongozi
Sawa.
wako pale, umekusanyika, inabidi waombe kura, wapigie, yani upige kampeni, waombe kuwa mwenyekiti wa TikTok, si ndio?
Ndio. Ndio. Ya. Ndio. Ndio.
TikTok si unajua ni kilimo cha umwagiliaji.
Sawa sawa.
Sasa omba kura uweze kuwa mwenyekiti wa TikTok. Haya, sasa unashika mic, unajinadi.
Sawa sawa.
Usisahau kuweka kilimo cha TikTok.
Sawa sawa.
Yes. Sasa mic umeweka mbali, hawatakusikia. Unakuwa unaweka karibu. Karibu.
Asante sana. Mimi ni mkulima wa TikTok.
No, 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 no. Wewe unagombea uongozi.
Aha.
Unagombea uongozi wa kuwa mwenyekiti wa Instagram.
Uongozi ndio. Sawa sawa.
Si ndio?
Ndio.
Hicho ni kilimo cha umwagiliaji. So unabidi uombe kura.
Aha.
Sasa unajinadi kwamba utaweza kufanya nini na nini kwenye TikTok.
Sawa sawa sawa.
Action.
Mimi ni mgombea wa mwenyekiti wa TikTok, ni kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wakulima mnichague mimi na nitaboresha hatua cha kilimo hususani kwenye pembejeo za TikTok.
Za TikTok.
Kwa hiyo nawaomba wakulima na wanachama ambao wa kilimo ndani ya TikTok, naomba mnipe kura zenu.
Safi kabisa.
Mimi nitakuwa mwakilishaji wenu Pale ndapo mtanipa kura zenu.
Kura.
Kwa hiyo naomba kura zenu wanachama wote wa TikTok, mimi niwe mmoja wenu wa kiongozi.
Safi kabisa. Aya, TikTok ni nini?
TikTok ni ndio tukasema ni kikundi ambacho kinaunganisha wanachama na wananchi wa kilimo, unaona, ili waweze kuungana kwa pamoja kupitia TikTok.
Hivi ushawahi kuomboga msamaha? Mimi yani ushawahi kuomboga msamaha?
Msamaha, mimi msamaha,
Ushawahi kuombwa msamaha?
mimi nishakuomba msamaha tayari.
Tayari. Naweza nikakuomba msamaha kidogo? Naomba nisamehe.
Inawezekana, naweza. Asante sana.
Najua vijana si ni watafutaji tu.
Sawa, asante sana, asante sana.
Hivi kikawaida Instagram inakuwa na gram ngapi?
Instagram. Instagram si mtandao.
Si ndio? Nani kabisa? Si tuko sawa? Inakuwa na gram ngapi?
Yaani gramu zinazotakiwa ziwe katika Instagram au?
Ndio.
Haina gramu Instagram.
Sasa hiyo gram ya kwenye Instagram ni nini?
Ni nini?
Instagram, ushasikia gram?
Gramu kwa kawaida inakuwaga ni kipimo cha uzito.
Sawa, Instagram ina gram ngapi?
Haijawahi kuwa na gramu Instagram. Tangia ninavyoijua Instagram ni mtandao tu ambao watu wanafikisha habari zao, maoni yao, lakini sijawahi kusikia na gramu. Sijawahi kusikia, hapana.
Mara nyingi ukiwa unaamka unazingatiaga nini?
Yaani kabla sijaamka au baada nishaamka.
Ushaamka yani. Unaanza kuangalia macho yako yapo au yameshaibiwa, au unaangalia viganja vya mkono, au unaanza kusali, au yani unafanyaje ukishaamka tu?
Mara nyingi mimi naangaliaga muda, nimeamka saa ngapi, nikishamaliza pale napiga mswaki.
Hebu tupe siku yako kuanzia asubuhi ukiamka mpaka jioni. Hebu tupe route yako. Tuanzie kama kawaida hapo kwenye kuamka.
Kama siku za wikiendi, najua kesho ni wikiendi kama Jumamosi, najua kabisa nitaamka, nitajiandaa, nitaenda kuoga, nikishamaliza hapo nitaangalia Jumamosi inahitaji nini. Maana yake mimi mpenzi wa football, football people. Jumamosi kama itakuwa na mechi mechi, nitajishughulisha na mechi mechi. Kama itakuwa mbele mbele huko kuna mechi Ulaya Ulaya, nitaangalia jinsi gani ya kwenda kuangalia, hata kutiatia mizigo kwa Wahindi.
Unawekaga okay, ili kupata kamkwanja kidogo.
Sinajua tena maisha yetu wenyewe.
Hivi nini kinaumiza kati ya mpira au mapenzi?
Kinachoumiza bwana mapenzi bwana.
Ushakuumizwa?
Mimi bwana sijawahi kuumizwa kwenye
Sasa umejuaje kama mapenzi yanaumiza?
Mimi nishashuhudia marafiki zangu wengi nishashuhudia sana.
Umejinyonga?
Hamna.
Umefanyaje?
Yaani wanagharamia afu dakika ya siku kugharamia kwao wanaonekana mazoba, wanakuja wanagombana kisa kitu kidogo. Mtu katoka na mtu labda, afu dakika ya siku nakuja kusikia yule mtu wako bwana sasa hivi ana mtu mwingine. Ndo pale mimi napoonaga yanaumiza sana, unagharamia vitu vingi afu mtu anakuja kukutupa kisa kitu kidogo tu.
Poleni bwana, wewe na rafiki zako.
Poleni saa ngapi sasa?
Sasa wewe si rafiki zako. Sasa hapa si niko na wewe, utapeleka taarifa.
Haya sawa.
Kwa hiyo wewe baada ya kusikia hizo mbanga zote hizo, kwa hiyo ukawa hutaki kabisa mahusiano.
So kama sitaki, mimi si mwanaume bwana.
Lakini wewe ni master yani, uumizwi. Au hutaki kujua.
So kama Yaani, watu wanaumizwa hapo, lakini unajua katika mapenzi sio eti kila mtu atakuwa anaumizwa. Wengine
Ni mna roho ngumu.
sio roho ngumu, wengine level penzi lao si unajua lina miti, yani mtu na mtu wanakuwa kapu kapu yao inaendana nayo yani.
Haiumizi sana. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Hapa nyumbani au mbele?
Nyumbani.
Simba Sport.
Okay. Nini kinakuumiza kwenye Simba Sport?
Kinachoniumiza bwana pale mataji bwana, mataji kitambo.
Miaka mingapi hivi?
Inaweza ikafika hata miaka 4.
Na hata watano unaonekana msipate pia.
Watano sio kweli.
Ndio tunakaribia kuanza.
Watano sio kweli mjomba.
Kwani usajili mshafanya?
Usajili hauchezi usajili. Unawezekana ukafanya usajili alafu timu ikarudi vile vile mbovu. Yaani kiufupi pale inachotakiwa uongozi tu utulie, ijue jinsi gani ya kufanya ili mradi Simba irudi katika nyakati zake bora.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Watu watatu. Big shout out sana kwa mama yangu mzazi pale, mama mzaa Chema. Mtu wa kwanza huyo. Mtu wa pili big shout sana kwa mwanangu Gwaba Liziwani alikuwa Dodoma hapo. Big shout sana yani ndio ipo hivyo yani. Alafu watatu wanangu alikuwa Dodoma huko na Force Pay.
7 mara 8 ni ngapi?
7 mara 8. Mjomba.
Karibu.
Mjomba.
Karibu karibu.
Ngoja kwanza niangalie utaratibu.
Natumaini umeweza kuenjoy show pendwa kabisa Bamba Live, na watu wengi wameweza kukosa maswali yangu, wengine wamepata, wengine wamekimbia mtego. Vyote ni vyote, tumeenjoy kwa pamoja, au sio? Tukutane wakati mwingine hapa hapa kwenye TV yako pendwa kabisa, YouTube channel yetu tunapatikana kwa jina la Bamba Live, TikTok Bamba Live na Instagram Bamba Live. Bwana, tukutane wakati mwingine kama kawaida, mida kama hii hii. Cheche. Ciao.